بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tutaanza insha Allah taala kusoma Durarul Bahiyya fi Masail al-Fiqhiyya al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumemaliza yale yanayofungamana na awqati sala, kwa maana tumeanza kitabu sala, tukaziona nyakati za sala, swala tano za faradhi, tukaona nyakati ambazo kusali haifai au makruh kusali katika nyakati hizo. Pia tukaona nyakati ambazo ni mustathna, zimevuliwa kutoka katika zile nyakati ambazo ni nyakati za karaha. Leo tutaingia babu al-adhan. يقول الإمام الشوكاني رحمة الله تعالى: يشرع لأهل كل بلد أن يتخذوا مؤذنا ينادي بألفاظ الأذان المشروعة عند دخول وقت الصلاة، ويشرع للسامع أن يتابع المؤذن، ثم تشرع الإقامة على الصفة الواردة. نعم، أنا سيما الإمام الشوكاني رحمة الله تعالى عليه باب الأذان، mlango unaozungumzia adhan. Al-adhan katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-i'lam. Al-i'lam, wa'adhin fi an-nas bil-hajj fa'adhana mu'adhdhin. Kwa adhanu katika lugha ya Kiarabu al-i'lam ni kutoa tangazo, ni kufahamisha kitu. Amma fi shar'i huwa al-i'lam bidukhuli waqti as-salah bialfadhin makhsusa. Li'lam ni kujulisha, ni kutoa tangazo, kufahamisha watu kuingia wakati wa sala kwa matamko ambao ni maalum, bialfadhin makhsusa. Hiyo ndo adhan, ni i'lamu bidukhuli waqti salah, lakini bialfadhin makhsusa, kwa matamko maalum. Wamekhtalifiana wanawachuoni wa Kiislamu kuhusiana na wakati gani imeanza adhan.
Qila, kumesemwa kwamba adhan ilianza toka pale ilipofardhishwa sala, kwa maana katika mji wa Makka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi Mi'raj na kufardhisha sala, wako wanaona katika wanawachuoni kwamba hapo ilianza adhan. Na hoja au ushahidi wanaokwenda kwenye kauli hii, ushahidi hauna nguvu. Yani kauli hii si kauli yenye nguvu, lakini kauli yenye nguvu ni kuwa adhan ilianza mwanzoni kabisa pale Waislamu walipohamia katika mji wa Madina, na hili limethibiti kwa hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Qala, anasema Abdullah ibn Umar, kana almuslimuna hina qadimu almadinata yajtami'una fayatahayyanuna as-salata وليس ينادي بها أحد، فتكلموا يوما ما في ذلك، فقال بعضهم: اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى، وقال بعضهم: اتخذوا قرنا مثل قرن اليهود. قال: فقال عمر: ألا تبعثون رجلا ينادي بالصلاة؟ فقال رسول الله: يا بلال قم فنادي بالصلاة. Hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim, kadhalika al-Imam Bukhari, Imam al-Bukhari wa Tirmidhi. وقال الإمام الترمذي حديث حسن صحيح. كذلك أخرج الإمام النسائي هذا الحديث في سننه. Anasema Abdullah ibn Umar, ilikuwa Waislamu pale walipokuja katika mji wa Madina wanakusanyika, fayatahayyanuna as-salata ay yuqaddiruna hinaha. Waislamu walikuwa wanakusanyika walipokuja Madina mwanzoni kabisa, wakawa wanaikadiria swala kwamba sasa hivi itakuwa dhuhuri, sasa hivi ndio wakati wake. Wanakusanyika, hawana kitu kinachowaita, hakuna munadi alladhi yunadi biswala. Kwa watu wanatazama tu saa hizi, hebu twende. Baadaye wakakusanyika wakashauriana rai, wako waloona tujalie naqus. Naqusi ni kengele, kama vile naqusi nasara, kama vile kengele za Wakristo. Wakristo makanisani wana kengele, wanaitana kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya misa au ibada zao wenyewe. Na katika riwaya waliposema naqus, Mtume akapinga akasema hiyo naqusi ni kwa ajili ya manasara. Wengine wakasema tujalie buqan au qarnan. Buq ni honi kwa lugha ya kileo, au pembe, kama vile mapembe ya kwenye magoma ya shetani. Kwa likipulizwa lile, kama vile honi likipulizwa, basi watu wanajua huo ni wakati wa swala.
Na huo ulikuwa ndio wito wanaoitana Mayahudi, wanatumia pembe au hon kuitana. Hilo likakatalika pia. Riwaya hii halikutajwa jambo la moto. Katika riwaya nyingine imetajwa jambo la moto. Riwaya ya Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi, huwa akataja moto, Mtume akawaambia moto ni kwa ajili ya majusi, yani atoke mtu na moto apite nao, ikionekana ile na moto atembea nao, wakati wa swala sasa twende tukaswali, twaitwa. Hilo likakutalika katilika. Hadithi hii anasema Abdullah ibn Umar akasema, kwa nini hamumpeleki mtu? Ikawa huyo mtu apita anawaambia watu wakati wa swala, wakati wa swala tuko swalini. Hapo faqala Rasulullah ya Bilal qum fanadi bis-sala, e Bilali simama uwaite watu kuswali. Riwaya ya Abdullah ibn Zaid ameitaja al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah kama sikosea, illa an-Nasa'i katika Ahlu Sunan, wa hiya sahiha, riwaya sahihi amesaisha Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Abdullah ibn Zaid anaeleza walipojadiliana watu wakawa wamekosa rai, akalala usiku, fatafa taifun wa huwa naim, kuna mtu akamtufu au akamtembelea hali ya kuwa amelala, lakini yule mtu mkononi alikuwa ameshika naqus, kengele. Abdullah ibn Zaid akamwambia niuzie, akauao alimuuliza waiuza hiyo? Akamwambia wataka uifanyie nini? Akaambia mimi nataka niwaitie watu, yani kupitia hiyo kengele niwaite katika swala. Yule mtu usingizini akamwambia Abdullah ibn Zaid, je, sikujulishi jambo ambalo ukilifanya litakuwa ni bora, kwa maana bora zaidi kuwaitia watu au kutumia ndio wito wa kuwaita watu katika swala? Akamwambia bala. Yule bwana akamfundisha sema Allahu akbar, Allahu akbar, akamfundisha adhana ambayo ndio maarufu. Kulipokucha Abdullah ibn Zaid akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuelezea ndoto. Mtume sallam akasema kwamba hiyo ni ndoto ya haki. Akaambiwa ampe au amfundishe yale maneno Bilal, kwa sababu Bilali yeye ana sauti kubwa, sauti yake yasikika, ya paa, na sauti zimetofautiana. Kuna watu sauti zao ni ndogo, hazifiki mbali. Li'annahu anda sauta, Bilali ana sauti kubwa. Kwa akafundishwa Bilal, Bilali akawa ndio anatoa adhan. Kwa riwaya hizi mbili ni riwaya sahiha. Riwaya sahihi inaonyesha kwamba adhan ilianza katika mji wa wapi? Wa Madina. Na sahaba Abdullah ibn Zaid ndiye aliyeoteshwa tamko la adhan, na Mtume sallam akaikubali hiyo ndoto. Si ndoto ya sahaba kwamba ni wahi. Ndoto ya sahaba si wahi, lakini kwa kuwa sahaba alimsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hiyo ni ndoto ya kweli, hiyo ni ndoto ya kweli, inna hadhihi ru'ya haqqun insha Allah. Mtume alisema hivyo, hakika hii ndoto ni haki insha Allah. Kwa akaambiwa amfundishe Bilal, kwa sababu Bilali ana sauti, yani ana sauti kubwa, sauti yake yafika mbali Bilal. Fa innahu anda sautan minka, Mtume Akamwambia, kwani wewe Abdullah bin Zaid na Bilali, Bilali ni anda sautan minka, fundisha sauti yake afika mbali. Na hapa tunapata kwamba suala la spika ni katika maqasidi sharia, yani inaingia katika makusudio ya sheria katika adhana, kwa sababu makusudio ya adhana ni kufika mbali, kufika mbali ili watu wasikie. Maana Bilali alikuwa anapanda. Kwa kutumika spika kwa kutoa adhan kama wanavyosema ahlul ilm ni jambo linaendana na sunna, kwa sababu sunna adhana ni kufika mbali. Baadhi ya ahlul ilm wanaona kukimu kwa kutumia spika si sawa, kwa sababu lengo la iqama ni kuwafahamisha wale ambao wamehudhuria ndani ya msikiti. Na fadhila za adhana ni nyingi, lakini sisi hatuko kwenye kuzitaja. Lakini adhana ambayo ndiyo mashuhuri na ndiyo ambayo yatolewa ina maneno 15. Maneno 15. Kwa maana Allahu akbar, Allahu akbar, mangapi? Allahu akbar, Allahu akbar, manne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, sita. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, nane. Hayya ala sala, tisa. Hayya ala sala, 10. Hayya ala al-falah, 11. Hayya ala al-falah, 12. Allahu akbar, Allahu akbar, 14. La ilaha illa Allah, 15. Tumeelewana? Adhan na matamko wa kalimati ngapi? 15. Kalima bimaana aljumla, innaha kalimatun huwa qailuha. Haina maana kalima yani moja. Zungumzia kalima kwa maana ya ile jumla kamili yako 15. Adhan wanasema ahlul ilmi, pamoja na ufupi wa maneno yake, lakini imebeba ndani yake aqida. Kitazama vizuri, Allahu akbar, Allahu akbar, kuna kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kuna aqida hapo, la ilaha illa Allah, pana tauhid. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuna ithbati risala linnabi alayhi salatu wassalam, wa huwa min arkani al-iman. Ala kulli adhan na fadhila zake, na wenye kuadhini yaum al-qiyama watakuwa na shingo ndefu yaum al-qiyama. Lakini kadhalika kuna mashruu ambayo ya kuifuatisha adhana kama tutakavyoona maneno ya al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema al-Imam Ash-Shawkani, yushra'u li ahli kulli baladin, ni jambo la kisheria, ni jambo lililowekwa sheria au ni sheria kwa watu wa kila mji, an yattakhidhu muadhdhina, waeke muadhini. Mji au kijiji chatakiwa kiweke muadhini, kuwe na muadhini, kwa maana ndani ya mji, hasa mji ambao ni mdogo, usikosekane japo muadhini mmoja atakayeadhini kuwafahamisha watu kwamba wakati wa swala umeingia. Yunadi bi alfadhi al-adhan, yunadi bi alfadhi al-adhan, atawaita watu kwa tamko au matamko ya adhan al-mashru'a, yale ya kisheria ambayo tumeyataja. Inda dukhuli wakati sala, wakati wa kuingia sala. Hapa aliposema hivi, yushra li ahli kulli baladin an yattakhidhu muadhdhina, anasema al-Imam Shawkani katika kusherehesha Ad-Durar al-Bahiyya katika kitabu chake Ad-Darari, anasema i'lam anna al-adhan min sha'air al-Islam, fahamu ewe Muislam kwamba adhana ni katika sha'air, katika nembo na alama za Uislamu.
Ni katika mambo yanayo indicate Uislamu. Waqad ikhtalafa fi wujubihi, na wamekhtalifiana wanawachuoni katika uwajibu wa adhan. Wadhahiru alwujub, lakini anasema al-Imam Shawkani, wadhahiru katika aqwal ahli al-ilm ni madha alwujub, kwamba adhana ni wajib, liamrihi sallallahu alayhi wasallam bidhalika fi ghairi hadithin, kwa amri yake bwana Mtume sallam kuamrisha jambo la adhan kwa isiyokuwa hadithi moja. Fayajibu ala ahli kulli baladin an yattakhidhu muadhdhina, kwa ni wajibu watu wa kila mji waeke muadhini, mnadi swala atakaye waita watu. Yunadi bi alfadh al-adhan al-mashru'a, atakaye waita watu kwa adhana, alfadh, matamko ya adhana ambayo ni ya kisheria. Li'lamihim bimawaqiti sala, ili kuwafahamisha wao nyakati za sala. Watamassuku bisha'air alislam, kushikamana na sheria na sha'air na nembo na alama za Uislamu. Faqad kana alghuzatu fi ayyam an-nubuwa wama ba'daha, walikuwa wapiganaji vita, kwa maana Waislamu wanaokwenda vitani walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ma ba'daha, na baada ya zama za Mtume. Idha jahilu hala qaryatin, wanapokuwa hawajui hali ya kijiji, kwamba hichi kijiji tunachoingia hawa watu wake humu ni Waislamu au si Waislamu, taraku harbahum, walikuwa alghuzaa wanaacha kupambana nao au kuwapiga vita, hata yahdhura waqtu sala, mpaka unapohudhuria wakati wa sala. Fa in sami'u adhanan, wakisikia adhana, kafu anhum, wanajizuilia. Maelewana? Wa in lam yasma'u qataluhum muqatalata almushrikin, wanapambana nao mapambano kama vile wanavyopambana na washirikina. Haya tuliwahi kuyasema kwa wale watu ambao tuliwahi kwenda kunakishiana nao kule Kipumbwi, kwamba katika alama za kujua kijiji hicho watu wake ni Waislamu ni nini? Ni adhana, ni kunyanyuliwa adhana au ni watu kuswali. Haya ameyataja Imam Shaukani katika Nailul Awtar, yataja vizuri kama alivyotaja humu katika Ad-Darari katika Nailul Awtar, sharh ya Muntaqa al-Akhbar, ameeleza vizuri walikuwa Waislamu wakati wa Bwana Mtume na zama khulafa baada ya Rasul, wanapokuwa wako vitani, wakiona kijiji kama hawakuelewa hali ya hicho kijiji, wanasikiliza adhana, wasubiri nyakati za swala, kisikia adhana khalas. Na haya ameyataja Imam Shaukani kwamba adhana ni alama ya kujulisha Uislamu wa watu wa mji huo. Na hapa pana tanbihi, Uislamu umeweka matamko maalumu ya adhana. Ama ile adhana wanaoadhini Shia sio adhana ile, kwa sababu alfadh al-adhan al-mashru'a hakuna kitu wa ashhadu anna aliya amira almu'minin waliyullah au ashhadu anna aliya hujjatullah. Hakuna hadithi yote, hata wao mashia hawana riwaya hata moja inaonyesha usheria wa kuingiza shahada ya Ali bin Abi Talib katika adhana. Kwa ile adhana wanaoadhini Shia si adhana ya kisheria, wale akiadhinishia wala usifatishe, sio adhana ya kisheria, muongezwa. Au kuna hayya ala khairi al-amal pia hakuna. Elewana vizuri. Lakini tanbihi nyingine ni baadhi ya mazoea ya baadhi ya Waislamu au baadhi ya waadhini katika swala ya alfajiri ambao katika miji yetu wanaita kunadi swala. Swala swala saa 9:30. Kule Tanga pana mzee mmoja Allah mrahamu, alikuwa ndio mnadi swala pale Mahdal na msikiti pale 18 msikiti wa Mahdal. Basi saa 9 yeye alikuwa anakaa 18 sio 19, hulali 9 kamili. Hatuna hizo ratiba za kuamka hizo saa 9 tukaswali tukasoma Qur'ani. So watu wote wana ratiba hizo, wengine waswali witri mapema, wengine hatuswali wavivu. Lakini pia hakuna dalili ya kwamba wakati huo ndio uanze kupiga makelele. Adhana ya kwanza ipo. Mtume kama alivyosema, adhana ile ya kwanza ni kuwarejesha wale waliokuwa waswali warudi kama kupumzika, ili wajiandae na swala alfajiri, na wale waliolala waamke. Lakini ni adhana ya kwanza ambayo alikuwa akiadhini Bilal, ile ile alfadhi almashru'a. Yani kama kuna muadhini atakaadhini usiku mwingi kabla ya alfajiri ya pili, maana alfajiri alkadhib ambao kuanzia labda saa 9 au 10 kasoro, basi ni adhana ya kisheria, ni matamko tu, Allahu akbar, Allahu akbar, pamekwisha. Watu wakishazoea katika mji kwamba hiyo adhana hiyo ni adhana ya kwanza basi. Na yaweza juzu tanbihi, si kwa maana ni ibada ukawaeleza watu kwamba hii ni adhana ya kwanza. Yaweza ukatolea tanbihi yenyewe, si lafdhi ambalo ni taabudi kwamba waabudu kwa kusema hivyo. Ukaadhini, yawezekana kuna watu wakahanganyika, sasa hii ya kwanza au ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu humu watu hawakuweka waadhini wawili, na sunna alfajiri kuwe na waadhini wawili. Watu wazoee kwamba sauti ya mwanzo hiyo anoadhini huyo ni jembe, jembe ni adhana ya kwanza, na sauti hiyo ya pili hiyo ni sauti ya Ustadh Abdullah, hiyo ni adhana ya pili. Tumeona vizuri? Kwa kama misikiti mingine watajua mzee fulani akiadhini, ukisikia sauti yake hiyo adhana ya kwanza, na sauti hiyo ya pili hiyo ni adhana ya pili. Ndio maana Mtume aliweka waadhini wawili, hawakuwa wakitoa tanbihi. Sasa sema kwamba yaweza juzu katika baadhi ahyan kutolea tanbihi labda, kwa sababu kuna watu wameweka muadhini mmoja au kuna muadhini mmoja, lakini sunna huyu muadhini mmoja akiadhini tuseme bid'a, lakini ni sunna kuwa na waadhini wawili katika adhana ya alfajiri. Ikiwa tumeamua kuadhini adhana ngapi? Mbili alfajiri, basi kuwe na waadhini hawa wawili. Kwa yule muadhini wa kwanza watu watajua. Ndio maana Mtume akasema isiwaghuri nyinyi adhana ya nani? Ya Bilal, kwa sababu Bilali anaadhini usiku. Mkimsikia Bilali adhini nyie kuleni na mnywe, lakini mkiisikia adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum msile wala msinywe, kwa sababu huyu haadhini mpaka kushafanyaje? Kushapambazuka. Tuko jamani? Huu ndio utaratibu wa Bwana Mtume. Masikitiko yetu sisi ni Waislamu wengi hawataki utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo utasikia watu sala sala, kumekucha. Sasa yule mzee wa Mahdali alikuwa ile sala saa 9 kamili usitoke kihanithi. Kwa maneno yake mwenyewe asema, kama una kisu una panga beba. Ya lazima atoe hiyo talbihi. Mitaa ya 18, mitaa ya watu wa unga bana. Unaweza toka na kijisimu chako toka kupiga roba. Kwa vile kiazini akianza sala sala saa 9 hiyo usitoke kihanithi. Kama una kisu, una panga, una rungu, una bakora, beba. Hakueleweki. Sasa yote hayo anaeleza. Au kulikuwa na yule konomi naye, hasalatu khairum minan naum, salatu khairum minan naum, almu'minuna sala walmu'minatu sala. Yani aweza akenda nusu saa anaimba tu. Sasa haya ametoka wapi Waislamu?
Hebu turudini katika mafunzo sahihi ya Mtume. Yaani mpaka ni kero. Ndio maana ukaona baadhi ya miji watu wengine wana complain kwa bwana hizi adhana alfajiri zizuiliwe. So adhana ni dakika zake mbili tu ishakwisha. Kaa imezidi dakika mbili tu. Vipi itawakera watu? Lakini watu alfajiri wapiga makelele ndio itakunadi swala. Mpaka ni kero. Kama wewe uko funguni, spika ya mitaa juu yaweza kukukera. Sasa ujiulize wale ambao wako pale jirani na msikiti, wanalala watu hao? Ha? Kuna watu wagonjwa, kuna watu wana adhari mbalimbali, wasafiri, kuna watu kadha. Toa adhana kama ni adhana ya kwanza basi. Haya mambo ya kwamba kuna mnadi swala na kuna watu wapenda sifa, spika wazipenda, ona raha vile kusema kila siku mbwembwe. Waumini wanaume swala, waumini wanawake swala, as-salatu khairun minan naum. Mtu aimba tu. Haya yametoka wapi? Mbona wakati wa Bwana Mtume kulikuwa na waadhini wawili tu, na adhana ya kwanza ni alfadh za adhan almashru'a. Umeelewana jamani? Kwa hiyo ni vyema sisi tunawakumbusha Waislamu warudi katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya alfajiri kuna diswala kwa maana kupiga makelele na baadhi ya nyimbo, au alfajiri ile ya mwanzo ndo mtu akawa sasa ndo atoa mawaidha saa 9. Na bwana mmoja pale Sahara yuko pale Usagara sekondari pale kijijini, simtaji jina, ana sauti za fika mbali, lakini yuko pale saa 9 kashaamka, atatoa mawaidha mada hizo, yani kama yuko studio, kana yuko peke yake mwana msikitini. Sasa sijui ya mambo yani saa 9 hiyo watu waamsha hapa mawaidha. Ha? Ha? Sasa ni vyema tukajifunga na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi alhamdulillah da'wa yetu na ulinganizi wetu tuwaita watu katika mwenendo sahihi aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo. Mtume hakuwa na makelele alfajiri, wala hakuna ile sunna baadhi ya vijiji yapita mtu majumbani. Ha? Ni watu vijijini mwajua bwana, na mambo mpaka leo yapo haya. Sijui sasa hivi kapo, lakini niliwahi kwenda baadhi ya vijiji apita mtu kabisa, haya haya kumekucha sala nje, zakaja hapo nje akakita hapo. Pengine wewe mgeni umechoka, ha? Hili wala huna uwajibu wa jamaa, taka upumzike. Ha? Haya haya, atazunguka kijiji hicho chote. Haya mambo hakuna mambo haya. Na kama watu watalifanya hilo wakiitakidi ni ibada, ni jambo la kisheria, ni bid'a. Na sababu yake ilikuwa ni qaim al-muqtadi qaim inda waqti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa bwana Mtume wala hakukuwa na maspika, hakukuwa na umeme. Kwa hiyo watu walikuwa na haja ya kupatikana mtu akawa azurura mitaani kuwazindua watu, lakini halikufanyika. Na madamu halikufanyika, waqad qama almuqtadi wantafa almani'u fa fi'luhu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid'a. Jambo ambalo qama almuqtadi, yani haja ya kufanya hivyo ilikuwa ipo na hakukuwa na kizuizi. Mtume angemtoa tu mmoja alfajiri, wewe pita majumbani wapigie watu kelele. Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya jambo hilo baada ya wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Tumeelewana vizuri eh? Hii ilikuwa ni tanbihi katika jambo la adhan. Kwa hiyo adhana ni sha'air katika sha'air al-Islam, lakini Waislamu watakiwa wajifunge na matamko ya kisheria na pia wasizidishe katika mambo ya adhan. Wala hakuna katika adhan kuanza na a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Shia wanafanya sana, nasikia alfajiri inna Allah, hii mmepata pia neno takuadhini ndio inna Allah ndio nini, wampenda sana mtume muongo wewe. Yani huko ndo kumpenda mtume kwamba uanze inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, halafu allahumma salli, waanza kuadhini. Imetoka wapi?
Adhana haina a'udhu billahi minash shaitani rrajim wala haina bismillah. Hakuna utakusoma Qur'ani, wasoma sura al-Fatiha. Sasa watu wamezidisha, ni kuna mtu muadhini unaweza kutatia mbwembwe tu kama vile acheza mpira ndandana atie nyodo. Hii ni dini, dini ina mafunzo yake, na mtume aliadhini, masahaba waliadhini, mtume alifundisha adhan, masahaba wameadhini wakati wa bwana mtume. Hakukuwa na inna Allah wa malaikatahu, hakukuwa na a'udhu billah, hakukuwa na bismillah. Wala wakati wa iqama pia mtu mwingine akitaka kukimu anza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha. Umepata wapi kwamba ukitaka kukimu swala waanza na a'udhu billahi bismillah? Umepata? Inawezekana kuna mtu mwingine akuuliza kwani kuna ubaya gani? Na uzuri hakuna. Sababu zuri angelifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na wewe tuambie kuna uzuri gani? Ukisema uzuri upo tutakuuliza swali. Uzuri huo mtume aliujua? Hakuujua. Sasa uzuri asiujue mtume, uujue wewe? Yaani wewe na mtume nani ajua vizuri katika dini? Sababu hatuoni sisi kama kwenye ikama ilikuwa kuna a'udhu billah. Sababu mtume alikuwa anatoka na Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha, maana kim swala. Sababu mtume ilikuwa katika mambo alioandikiwa raha ndani yake ni swala. Mtume alikuwa akiswali asikia raha, so sisi imamu akirefusha kuhoa na haina maana ndo ende tu, pia hatuna maana hiyo. Wewe mtume ndo alifundisha, nyuma yako kuna watu wana haja, kuna watu wagonjwa na watu wasafiri. Sote tunafanya muraja. Swala ya magharibi watu warefusha na sio sunna. Yaani kuna vijana ukiswali kama baadhi ya vijana wetu unashangaa, swala ya magharibi mbona wasoma sura ndefu? Wakati sunna swala ya magharibi ni sura fupi ila baadhi ahyan. Lakini sunna muwadhaba ni sura fupi katika swala ya nini? Ya magharibi. Kwa imamu pia atakiwa awe na maarifa kwenye kuswalia, awe na akili, sio kuhifadhi tu. Kuna ile akili ya kiuimamu na maarifa ya kiuimamu. Sasa hivi naweza vuta, sababu hapa nimeanza na watu wawili, ngoja mfute vute maamuma wangu wapate rakaa ya mwanzo. Sasa hivi watoto wamehudhuria hapa. Wakati huu ni wakati wa mvua, wakati huu ni kadha, msikiti huu una joto sana. Na lazima tutazame huu msikiti, mfano msikiti huu una joto, wewe ndio huenda tu dakika 20 rakaa moja. Imamu atakiwa na maarifa. Ala kullin, nilikuwa nipo katika rihna ya Bilal kwamba mtume ilikuwa raha yake katika swala. Kwa ujumla ndugu zanguni, masala ya adhan na masala ya iqama ni mambo yamefundishwa, na kadhalika si watu wa mji tu, pia mtu ambaye yuko safarini atakiwa aadhini hata kama ni peke yake, akimu sawa sawa. Vile vile watu wawili watatu takiwa wakimu, waadhini wakimu. Umeelewana vizuri eh? Lakini kadhalika wanawake wanasema ahlul ilmi kwamba pia adhana na iqama kwa wanawake peke yao bila kunyanyua sauti endapo imewafikia swala na wako pamoja, pia ni jambo la kubalika. Au mwanamke peke yake nyumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akaadhini na kukimu, wanasema hakuna farqu baina ar-rijal wan nisa katika jambo hilo. Tuko pamoja? Naam. Wayushra'u lisami'i, na ni sheria kwa anayesikia adhan an yutabi'a almuadhdhin, amfatishe yule muadhini vile anavyosema Allahu akbar, Allahu akbar, na unasema Allahu akbar, hayya ala sala, pale unasema la haula wala quwwata illa billah, hayya ala alfalah, la haula wala quwwata illa billah. Na baadhi ahlul ilmi wameona kama waweza kusema hayya ala sala la haula wala quwwata illa billah, hayya ala alfalah la haula wala quwwata illa billah, kuambatanisha vyote viwili. Thumma tushra'u aliqama, tushra'u aliqama, kisha vile vile ni sheria aliqama. Iqama yani kuqim sala ala sifati alwarida, kwa sifa iliyokuja. Sifa ya iqama ni witri, kwa maana adhana ni shufaa, isipokuwa takbira zile nne za mwanzo ndo kuna kitu kinaitwa at-tarji' au at-tarbi', kufanya mara nne.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar nne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, hii inakuja moja. Na katika iqama ni Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ni ndio iqama al-mashru'a. Kuna khilafu kwamba iqama waweza kuleta kwa sura shufa, lakini arrajih katika masala ni hivi tunaofanya sisi. Wallahu a'lam. Elewana? Kipengele kimeeleweka hicho cha adhan. Kipengele kimeeleweka cha adhan, na tutaishia hapo katika Durarul Bahia kwa leo insha Allah yatosha. Na haya tulioeleza katika adhan si maana tumemaliza mambo yote yanayofungamana na adhan, lakini kwa darasa yetu insha Allah taala yatosha hapo tulipofika. Naktafi bihadha, na tutaendelea na kusoma hadithi.